Jeshi uabudiwe.
Macho. Nataka nikuoneshe tabia za mizimu.
Ninaapa.
Jambo la kwanza, magonjwa ya kurithi vizazi na vizazi. Magonjwa ya kurithi vizazi na vizazi. Ezekiel 16, Ezekiel 16. Nikuoneshe, alafu Mungu akufungue leo. Uko tayari? Ezekiel 16. Ninaenda taratibu ili uelewe, alafu Mungu akufungue na nifungue mimi pia. Ezekiel 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Unapozaliwa kutoka katika tumbo la mama yako, lakini pia kuna kufunuliwa au kuokoka. Sasa wakati umezaliwa, ulizaliwa na ile damu uliotoka nayo huko ulikotokea, damu ya ukoo, damu ya kabila, damu ya jamaa, damu ya mataifa, ulizaliwa nayo. Ndio maana Zaburi ya 51 mstari wa 5 inasema, Daudi alisema nilitungwa mimba hatiani. Kwa hiyo unapozaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yako unakuja na damu, na damu hiyo sio moja. Damu hiyo sio moja, ni damu nyingi. Kwa sababu wewe hujui baba yako katokea wapi, mama yako katokea wapi, hujui. Baba yake katokea wapi, baba zao wametokea wapi na mama zao wametokea wapi, hujui. Nani ananisikiliza anachokisema? Kama unanisikiliza nyosha mkono juu. Sasa hujui wewe umezaliwa na unajikuta huko hivi kama hivi ulivyo, lakini hujui damu yako ni damu ipi. Unaweza ukafikiri wewe ni ukoo fulani, lakini wewe sio ukoo huo. Unaweza ukafikiri wewe ni kabila unaitwa Mchaga, kumbe wewe sio Mchaga. Kumbe umetokea mbali sana, labda wewe ni Mzambia huko kule, kwa sababu hao wazazi baada wewe unamjua tu babu hapa, lakini hujui.
Huko nyuma baada ya hapo walitokea wapi? Na wana roho ipi? Tangu Adamu alipoasi wakazaliwa, kila aliyezaliwa akazaliwa kwa ile nafsi ya Adamu. Wale wote waliozaliwa baada ya hapo, mimi nakwambia unaweza ukajiangalia ukajikuta una damu, wewe labda ni sio ni mtu wa wapi. Yaani umefuatilia ukarudi nyuma nyuma hivi hivi hivi. Wewe unasema mimi ni Mchaga, kumbe wewe sio Mchaga. Asili yako ikawa ni nyingine kabisa, na mambo yanayokupata kumbe ni mengine. Unaweza kusema mimi ni wa Mbeya, ni Mnyakyusa, wala sio Mnyakyusa, kwa sababu ya blood lineage. Kwa hiyo hii ninapozungumza na wewe, nazungumza hivyo nikiwa na maana gani? Kuna magonjwa unayo, lakini hata ukitafuta unakuta kuna mwingine alikuwa nayo kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia, huo ugonjwa umetanda. Ni jeshi la mizimu lile. Ndio maana nimesema mizimu inaweza ikajigeuza ikaleta ukimwi, mizimu inaweza ikajigeuza ikakuvimbisha miguu, mizimu inaweza ikawa ugonjwa wa moyo. Na wanapima mpaka kesho kutwa wakitafuta moyo umefanyaje. Moyo unadunda dunda hivi, mara unaenda hivi, mara unaenda hivi, mara unaenda hivi, kushoto, kulia, juu na chini. Anapima madaktari mpaka wanachanganyikiwa, wanaangalia, wanasema mbona moyo, mbona umebadilika badilika, mbona anabadilika badilika, jamani, hatujui. Anabadilika ghafla ghafla. Kumbe ni malaika waasi wanatengeneza vitu hivyo, usijue. Mizimu inatengeneza vitu hivyo ili wewe urudi kwao. Na ukitaka, kwa mfano, ungeweza ukarudi kwenda kuchukua mbuzi ukatambika, ukachukua kitu fulani ukaenda ukakifanya huko kwao, ukaenda kwenye makaburi yale ukachukua damu ukaenda ukajimwagia, ukaenda kule, ukaenda kwa waaguzi wakakuambia, basi utaona imepoa. Alafu baada ya muda tena imerudi tena, utachukua tena mbuzi mwingine, utachukua tena ng'ombe mwingine, utachukua hivi. Kwa hiyo mimi nawatangazia mwisho wao umefika. Nyosha mikono vizuri basi, ndugu yangu, mwisho wao umefika, mwisho wao umefika. Sanaa kiishi kinatafuta na madaktari, kinatafuta hivi, mara unasema ni hivi, mara unasema ni hivi. Hata kama ni ndugu yako unafunguliwa kwa kupitia wewe hapo. Sema amina kubwa. Kwa hiyo mizimu inarithisha, inatoa urithi, pamoja na kwamba kuna wengine wanaotoa urithi wa kama mambo mazuri hivi, lakini hayo mambo mazuri wanayoyatoa, kuna mizimu ya utajiri na kuna mizimu ya magonjwa. Kwa hiyo unatajirika kwa magonjwa yale ambayo wameyapata wengine. Na ukiangalia kwenye ukoo, ukiangalia kwenye kabila, ukiangalia mahali fulani, unakuta hicho kitu kinachokutesa kuna ambaye amewahi kufa, kuna ambaye yupo ana hiyo roho anatembea nayo. Kaangalia kama utaikuta. Kwa hiyo leo utambi kuonyesha kwa mara moja. Zekaria 10 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili. Mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, na Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi wameona uongo.
Mizimu inaweza kukupa direction. Kwa hiyo wale wote wanaoona wale waliokufa majira ya nuru, of course ndoto hiyo ina maana, sio kwamba haina maana, ina maana. Hata kama amekuja huyo, ina maana yake, lakini wanaokupa direction sio sawa.
Amina. Amina.
Kuna ambao wanaota hapa wanakula nyama usiku majira ya nuru, wanaota vitu vya ajabu ajabu, wamepaishwa. Hizo ndoto ni za wale wa jamaa. Waaguzi wameoa na uongo na wameleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure. Kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo wateswa, kwa sababu hapana mchungaji. Jamani, shika neno, shika neno, shika neno. Unajua, unaweza kukaa kanisani ukawa na roho ya uaguzi, unaota ndoto sawa kamilifu kwamba wamekufa, kwamba wako hivi, kumbe kuna mizimu liko hapo nyuma inatenda kazi hiyo.
Amina.
Alafu unakuja spidi hapo unatuambia eti ni ndoto ya waaguzi tunasikia hapa.
Hatusikii.
Waaguzi wamekuingia, unaagua. Lazima tuwafute mizimu inayoleta kuagua kanisani, kwamba huyu ana shida hii, huyu ana shida hii, huyu ana shida hii. Utafika mahali utachukua masale au utachukua mamigomba, utaanza kutuambia mgomba huu uko 1 2 3 4. Nimeonyeshwa kwamba tufanye hivi. Muonyeshwa na nani kama si jeshi la mizimu linataka kukuletea vitu vibaya?